Driverman ninavyomzoea na ninavyomjua ni mtu ambaye anakuwa na wanawake wengi sana na watu wengi sana. Ushaona? Wewe utawezaje kustahimili hiyo hali ya Driverman?
Hiyo ya wanawake wengi naweza nikasema ni ya kwako. Mimi sijamuelewa kwa hivyo. Yeah. Ili mradi tu yeye kanipenda basi.
Mke wake analifahamu kwamba nyi wawili mnatoka, mna mahusiano?
Yawezekana najua.
Huyo hapo nilimpenda kwa sababu unajua mimi ni mtu nataka kutembea yani kistaa zaidi kama unavyozidi kunifahamu. Kwa hiyo lazima na nitoke na yule mtu ambaye nipo naona kwamba tunaendana, tukitoka tunatoka. Tukiwa vipi tunaenda, kama unavyonionaga na mke wangu nikiamua kumtoa out natoka tu fresh. Kwa mwenyewe nikimtoa kama unavyotuona tupo fresh tu, wala hatuna wasiwasi ya maisha.
Ni hali gani mpenzi mtazamaji wa BNK TV? Karibu kwenye burudani za BNK TV. Mimi naitwa Simon Skanda score 277 na leo bwana nipo na watu wawili ambao ni wabadi sana. Tuko na Driverman na Gift. So tutakwenda kujua mengi sana ambayo yamejiri kati yao hao wawili. Nikuombe tu follow kwenye account yetu ya YouTube channel BNK TV, subscribe ili kuishi kijanja sana na si. E bwana, twende sawa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Naona makeup umetupia asubuhi bwana, wewe ulikuwa na sherehe nini?
Kama kawaida yangu.
Mkono wa kushoto huko niko na Driverman. Habari bwana?
Sana mjomba.
Kweli eh?
Kama
Nakuona unyama sana.
kawaida yangu bro.
Naam, nianze na hili hapa kwenye kazi zako ambao unazifanya. Nafikiri kwamba nimeweza kuona kwenye nani ya huyu msanii wetu wa hapa TZ, Best Nasso, kuna kazi ambayo anaiandaa mkiwa naye, hiyo inakuwa out lini?
Ya, hii kazi bado sijaitangaza siku, maana unajua mimi nipo na management, kwa hiyo lazima ipange siku yenyewe, lakini kazi ipo tayari, muda sio kwa muda tu naweza nikaja nikaidondosha na watu watakwenda wataipokea vizuri na wataisikiliza kwa makini.
Na kuona kwenye kundi lako uliweza kuongeza mwanamke mwingine ambaye ni Gift, umemsajili kuwa kama msanii wako, lakini kuna tetesi ambazo zimeshazuka sana mtandaoni kuwa unatoka naye. Hii inakaje?
Kiukweli mimi sijamsajili. Ya, sijamsajili. Gift yupo anafanya kazi kwenye kundi lingine, mimi nipo nafanya kibinafsi kundi yangu mimi ninaitwa From Masaka. Ya, kwa hiyo kusema kutoka naye sijaelewa kutoka naye kivipi, kama hivyo ulivyotukuta tupo naye au inakuwaje hiyo, ungefafanulia vizuri nipate kuelewa.
Kutoka naye kimapenzi, yani kwa mna mahusiano naye.
Yaani kweli tupo kwenye mahusiano ya kwetu ambayo tunajua mimi naye, lakini unajua mahusiano ya siku hizi sio ya kuweka public mpaka mtandaoni. Bali hiyo ni siri yetu ambayo sisi wawili tunaijua tunafanya nini katika maisha yetu.
Oh yeah. E bwana, ninavyokujua mimi Gift, wewe ni mwanadini kabisa, tena ulikuwa mwimbaji. Inakujaje tena unakuwa mwana Bongo Flava? Hebu tuambie.
Hiyo ni kweli, lakini kipaji cha mtu hakizuiliki. So hiyo kazi ni kazi ambayo naipenda sana na ikatokea hivyo nikawa nafanya hiyo kazi hadi sasa hivi naendelea naye.
Lakini unajua kwamba kwenye maandiko unasema mtu ukishika vili lazima hapo unakuwa unakosea, na tayari wewe tayari umeshadumbukia, umeiacha njia ambayo ni ya kweli, alafu unaenda ovyo. Wazazi wanachukuliaje hili?
Mwanzo ni mgumu ujue, lakini wataelewa tu taratibu.
Naam, mwakani hapa tu mwanzoni mwa mwaka huu kuna caption ambayo tuliona Driverman aliweza kuiachia kwenye akaunti yake ya Facebook, kwa ilikuwa picha ile, alafu hatukuweza kuielewa mazingira yale yalikuwa wapi.
Picha ipi?
Picha nyewe wawili mko sijui kulikuwa kwenye sherehe pale, alafu hiyo picha aliweza kuiachia yeye kwenye akaunti yake ya Facebook.
Aha, ilikuwa ni mwaka mpya, tulikuwa kwenye show stand by.
Oh, kwa mlikuwa na kazi pale. Na ili ambalo limeweza kuzuka kwamba wewe umesajiliwa na Driverman kwenye kundi lake na and then tena mnatoka naye kimahusiano, inakaje?
Kwa upande wa kusajiliwa, mimi sijasajiliwa kwenye kundi yake, maana yeye anafanya kivyake, mimi naye nipo kwenye kundi yangu.
Oh yeah.
Yeah. Na hicho cha kutoka naye ni kawaida ya mwanamke na mwanaume.
Yeah.
Na tunavyozoea huyu bwana Driverman, ninavyomzoea na ninavyomjua ni mtu ambaye anakuwa na wanawake wengi sana na watu wengi sana. Ushaona? Wewe utawezaje kustahimili hiyo hali ya Driverman?
Hiyo ya wanawake wengi naweza nikasema ni ya kwako. Mimi sijamuelewa kwa hivyo. Yeah. Ili mradi tu yeye kanipenda basi.
Kuna hii ambayo alikuwa anatoka na Madam Teddy, alafu Madam Teddy aliweza kumtimua. Je, kwako na wewe itaweza kutokea hivyo ukamtimua huo Driverman, ama utaweza kustahimili? Maana ninavyomjua bwana, kama nilivyoanza kutanguliza kuuliza, yani ni kimbembe huyu jamaa. Madam Teddy ashamtimua. Je, kwako utaweza kustahimili ukaishi naye kabisa?
Ya mwipo si ya mjomba, sawa? Na kila mtu na bahati yake. Yawezekana haikuwa bahati yake kuishi naye.
Oh, na ameoa, ana familia. Wewe umeolewa?
Ila la yeye kuoa mimi nafahamu, sawa? Na tulikaa chini tukayazungumzia na mpaka sasa tuko hapa.
Kwa mke wake analifahamu kwamba nyi wawili mnatoka, mna mahusiano.
Yawezekana najua.
Eh bwana Driverman, geukia kwanza upande wako mwanangu. Na najua bwana, kwenye maisha unapokuwa uko na vitu vingi sana ambavyo vinakuzunguka, mtu anakuwa anapoteza mwelekeo sometime. So ili la wewe kufukuzwa na Madam Teddy na kuja kudondokea kwa Gift, ili kujaje kwanza mpaka wewe ukatimuliwa na Madam Teddy?
Kikweli mimi Madam Teddy hajatimua, sema mapenzi yakifika kikomo waga yanaisha tu muda wake. Najua ile ni kama bando, kama mtu ameunga muda ukifika ikate na kata mara moja. Kwa swala kuja kudondokea kwa Gift, kwanza tu niseme Gift ni mtu wangu wa muda mrefu sana toka hata sijamfahamu Teddy kiukweli. Ila kulikuwepo na vitu fulani fulani, mgogoro ambao ulikuwepo kati ya mimi naye baada ya mwenyewe kupata taarifa kwamba nipo na Teddy. Ila baada ya yeye kusikia kwamba tumeachana na Teddy, ilibidi tuwe pamoja tena kama unavyotuona. So swala za Teddy mimi nisiziongelee tu sana. Yule yupo kivyake sasa hivi anafahamu maisha yake na mimi napambana na maisha yangu. Lakini naweza nikampigia simu nikamuulizia, kwa sababu najua ni mtu ambaye tuliishi, hatujagombana, hatujawiana. Kwa hiyo naweza nikampigia nimjulie hali anaendeleaje. Ila bado so
Ya kwamba mlikuwa mko naye kwa muda kabla ya Madam Teddy, na baada ya kuachana na Madam Teddy yeye alifahamu alafu akakufollow ama wewe ndio ulimfollow?
mimi ndo nilimfollow, maana mimi ndo nilimfollow. Unajua mwanamke mwenyewe ndo waga wana hasira nyingi hawa watu, viumbe vibovu hivi. Kwa hiyo alichukua akamind, lakini ilibidi tena nitafute njia gani ya kumbembeleza. Kwa mimi ndo nilimfollow.
Na kumbuka kwamba hususan sana hapa kwetu wasanii wengi wanakwenda kuzima sana na wanapotea kwenye mziki kutokana na hali ya kuchanga kazi na mahusiano. Unaona? Kwa wewe utawezaje kumudu hii hali? Kweli utakwenda kuidhibiti au utozima au ndo itakupoteza mazima?
Mimi sidhani kama mapenzi yanasababisha mtu akazima. Sema kinachofelisha wasanii wengi ni management ya wana. Kama una management ambayo ipo nguvu zaidi, hata ukiwa kwenye mapenzi na wanawake 100 lazima utatoboa watu. Unajua ni kipaji. Endapo upo unafanya message, unatuma ujumbe kwa watu, watu wakiupokea vizuri, haijalishi kwamba una mwanamke au hauna mwanamke. Huyo hapo nilimpenda kwa sababu unajua mimi ni mtu nataka kutembea yani kistaa zaidi kama unavyozidi kunifahamu. Kwa hiyo lazima na nitoke na yule mtu ambaye nipo naona kwamba tunaendana, tukitoka tunatoka. Tukiwa vipi tunaenda, kama unavyonionaga na mke wangu nikiamua kumtoa out natoka tu fresh. Kwa mwenyewe nikimtoa kama unavyotuona tupo fresh tu, wala hatuna wasiwasi ya maisha. Yeah.
Kwa akihitaji mtoke naye na akiwa anahitaji gharama umfanyie gharama. Kwa gharama yake yote akianza kiatu, nywele, makeup, t-shirt, sijui sketi nini, yani gharama yake yote kwa jumla anachukua shilingi ngapi?
Kwanza tu niseme mi nampenda sana kwa sababu hana yale mambo ya kujinadi kama wa zamani. Unajua wa zamani ambao tulikuwa nao mwanangu, ikitokea nafasi kwamba tunatoka kwenda sehemu, yani hata bora tuuze simu tupate mitoka kutoka nayo kama hela haijaingia mkononi. So mwenyewe kwa mavazi yake ambayo anajisikia ile kuvaa, yani hana shida kwa kuvaa. Sawa. Kwa kile kitu ambacho anakiona kinampendeza, hata kama ni cha 2000, akisema baby nakitaka hichi hapa, tunakichukua hicho hicho anapiga.
Ili mradi tu aonekane amependeza zaidi. Kwa hiyo na yale mambo ya kusema kwamba tutumie gharama tudanganye kwenye media, sijui tunatumia 50,000, 500,000 za nguo hizo hazipo, watu wanadanganya tu bure. Kwa hiyo siwezi nikajinadi. Mimi mwenyewe navaa tu zile za kawaida, nikijisikia mimi ni style vizuri kwenye mwili wangu basi napiga hiyo hiyo fresh.
Okay. Bwana, mkiwa kwenye kazi upo na Driverman, ni kauli ipi kati ya management yako na management, oh sorry, na mtu mwenzako, ni kauli ipi ambayo wewe unaweza ukaisikia na ukaitekeleza kwa wakati kati ya Driverman na management yako?
Wote ikiwa tu wananipeleka sehemu sahihi, mimi kote nakubali.
Kauli moja tu kwa upande mmoja ndio tunahitaji.
Hapo wote bwana.
Okay, ni kitu gani yani kabla hujamuomba mpenzi wako, kabla hujamuomba anakufanyizia kwa wakati kwenye mahitaji yako ambayo uko nayo, ni kitu gani?
Mi sidhani kana kwamba waga namuomba kitu, hamna. Mi simuombagi kitu, lakini ni wajibu wake wa kunifanyia kitu chochote kile anachojihisi kukifanya juu yangu.
Gift kwenye upande wa malipo mkiwa mnafanya kazi ambao Driverman anakulipa vipi?
Ni lazima anilipe, ananilipa kwa sababu mi nipo chini ya uongozi, sawa? Na nikiwa nipo chini ya uongozi, nikifanya naye kazi ni lazima atoe malipo kidogo.
Oye, na swali la mwisho ambalo naweza kupenda kufahamu na ni hili hapa, wewe na Driverman ni mlikutana vipi na mahusiano yenu yalianzaje?
Hicho cha kukutana na mahusiano yetu yalianzaje, sidhani kama ni muhimu sana we kufahamu. Yeah. Ili mradi tu tupo kwenye mahusiano basi.
Toka mwepo kwenye mahusiano, ni zawadi ipi ambayo amekufanyizia gharama kubwa sana hutoweza kuisahau kwenye maisha yako?
Ni nyingi sana.
Moja.
Ni nyingi, siwezi nikasema ni hii au hii, hapana, ni nyingi.
Kati ya mziki wako, kipaji chako ambacho uko nacho na mahusiano ambayo uko nayo wewe na Driverman, ni kitu gani ambacho unakiheshimu sana na kukipenda zaidi?
Nampenda sana Drive kwa sababu ananisapoti kwa kila kitu ambacho ninachokitaka mimi.
Kwa kauli ikija hapa moja kwa moja, bwana, mimi na wewe na mziki achana, mnaachana.
Na hawezi akafanya hivyo.
Asante kwa muda wako.
Haya.
Neno moja kwa Driverman.
Nampenda sana na namtakia maisha marefu.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Nini ambao unawaambia mashabiki zako?
Mashabiki wazidi tu kutusapoti kazi zetu, wasikose kumfuatilia Gift la Queen, mama wa mama wa kambi. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo tutazidi kudondosha, na kuna kazi wazi ambayo mimi naye tunaenda kuiandaa, ambapo watu wengine wakienda wakisikiliza na wakifuatilia watajua kweli kweli hapa kuna kitu kizito kipo.
Kazi ambayo anaifanya kabisa naimiliki ni kuimba ama ni video queen?
Gift ni msanii anaimba. Anaimba vizuri tu tena zaidi ya sana. Na ikitokea nafasi, kwanza tuseme ni mtu ambaye anaimba na kucheza muda ule ule, hata ikiwa stejini hakosi kukata maono. Ndio maana umesema kwamba kuna ya video ambayo umeiona wewe tupo tunakatika naye. Ile pale ni mojawapo ambayo ameifanya, nikaamua kufanya surprise kwake ili tucheze, watu wengine waone kama kweli kweli tunayajua hayo mambo.
Okay. Yes, mlikuwa nami muda wote huu, niite Simon aka Mtumbari. Waoni wananiita Scar_277 na nyuma kamera amekaa Casco Boy Chawa. Tuendelee kutufollow kwenye account ya YouTube channel ni BK TV. Ishi kijanja sana kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila update zetu tunapoachia. Na leo nilikwenda kupiga story na Driverman na Mrs Gift ambaye tulikwenda kupiga story nyingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakwenda kuenjoy hapo. Nikombe tu kucheke video mwanzo mwisho ili uweze kunufaika zaidi. Ciao.